Hii ni mara kama ya pili au ya tatu nazungumza kitu ambacho anaendelea kukitengeneza Khaligraph Jones, Papa Jones, hamwezi kukiona sasa hivi, lakini mshikaji anachotengeneza hiki kitakuja kumlipa tu, kwa sababu jamaa ameamua kutoa heshima kwa malegend wa hip hop ya Bongo, na ndio maana hata leo naanza kuielewa slogan yake ya "Respect the OGs", heshima kwa OGs. Umeelewa? Nao ndo nimeanza kuelewa slogan yake ya "Respect the OGs". Juzi nilizungumzia kuhusu kuwapa heshima malegend wa Bongo Flava akiwemo Chidi Benz, Professor J, Mr Blue, Swi Juma Nature, Swi nani ambaye huwa anasikiliza ngoma zao za zamani eh? Lakini juzi ametangaza kufanya kolabo na Chidi Benz. Jana tena ameposti ana ngoma na J Mo Famous eh? Ameandika "Usipime tu, you know I had to get the legendary J Mo on this mahomi tupu, respect the triple OGs." Akaweka hashtag, akaweka image za fire, then kaandika "Respect the OGs." Jamaa anaendelea kutoa heshima kubwa sana kwa malegend wa Bongo Flava, na ukitaka tukiangalia kwenye comment chini, akina Dunga wameandika "More techniques." Papa Jones ameamua kuwapa heshima marapa wa Bongo wale malegend. Yaani ni kama Khaligraph Jones anataka kuwarudisha tena kwenye ramani. Nilizungumza mimi, ukinitajia marapa ambao wanafanya vizuri utanitajia labda Black Sherif kutoka Ghana, nitataja na Khaligraph Jones. Cassper Nyovest hivi anafanya mapiano, Nasty C hatumsikii, akina Sarkodie ni kama wamestuck, yaani marapa wengi nao wamestuck, lakini ukiangalia Khaligraph Jones, Black Sherif ndio watu ambao at least wanachangamsha. Khaligraph Jones ndio rapa bora Bongo, Kenya, Uganda, Rwanda. Hakuna mtu anamfikia Papa Jones kwa upande wa hip hop. Huyu ndio rapa bora, na hata projekti zake anazozitengeneza huwa zinakuwa kubwa. Hiyo tukubali tukatae, mshikaji ana influence kubwa sana kwenye hip hop. Mshikaji ameikamata hip hop ya Afrika Mashariki, na ndio maana ukiangalia malejendari kama hawa wanajaribu kuweka respect kwake, kwa sababu hata yeye anajaribu kuonyesha thamani yao. Akija kulikamata soko la Afrika Mashariki, msishangae mzee, anagusa watu muhimu kwenye kiwanda ambao ukifanya nao kazi lazima utapewa sapoti tu, lazima utafanyiwa promo tu. So kiukweli hiyo ni akili ya biashara ambayo marapa wengi walishindwa kuiona.